Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watazamaji wapenzi, natumai mko salama katika wakati huu, katika mazungumzo yetu ambayo tulikuwa nayo. Insha Allah tunaendelea kuhusiana na Shahid Sayyid Ali Al-Husseini Al-Khamenei, tukitaka kujua kuhusiana na maisha yake na vyeo vyake, majukumu yake na mafanikio aliyoyaleta katika nchi yake na katika ulimwengu. Mahali ambapo tulifika katika kikao cha mwisho, na Mwenyezi Mungu awe atawalipa ujira mwema katika subira na kustahamili msiba huu mzito kwa umma wa Kiislamu na katika ulimwengu. Tulipofika ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu vyeo au majukumu ambayo aliyokuwa nayo. Nilikuwa nimewaahidi ya kwamba tutazungumzia kuhusu cheo katika vyeo ambavyo alikuwa navyo, nacho ni cheo cha wilayatu faqih, yani alikuwa waliyu faqih. Leo tuweze kuzungumzia kuhusu waliyu faqih ni nini na ni cheo aina gani katika nchi ya Irani au katika serikali ya Kiislamu. Mwanzo kabisa ni vizuri kwanza tujue vyeo vilivyoko, mfumo wa utawala wa nchi ya Irani umejengeka, structure yake iko vipi ya uongozi au ya viongozi au vyeo vile. Nikianza mwanzo kabisa, kawaida ya nchi nyingi huwa kuna sehemu au kuna nini tatu, yani kuna raisi na kabineti yake ambayo huwa inachaguliwa ya mawaziri, na hiki ni kitu ambacho pia kiko Irani. Jambo la pili ni bunge au parliament, na katika Irani wanatumia jina la Majlisi Shura kwa maana ya bunge, ambao watu pia ndio huwa wanachagua watu hawa, wanakuwa ni watu wanaotoka yani kusimamia maeneo tofauti tofauti, wanakuwa ni manaibu au ni wawakilishi wa kila eneo. Na hii ni bunge, na kazi ya bunge hukaa ni kutengeza sheria kila siku, sheria ndogo ambazo ziko chini ya katiba ya nchi. Na kitu cha tatu ambacho kinakuwa kipo katika nchi nyingi ni Chief Justice, ambao katika Irani wanatumia jina la Qadhi al-Qudat, yani kadhi mkuu ndiye anayesimamia yani mambo ya kotini na kesi na kutatua matatizo ya kesi zinazofanyika. Sasa kadhi mkuu au kadhi al-Qudat, hizi kawaida katika kila nchi kuna mfumo kama huu, lakini Irani imeongezea pia ndani ya mfumo wake vitu kadhaa ambavyo ni vizuri pia tuvitaje. Kitu kingine ambacho walicho nacho ni kitu ambacho kinaitwa Shurai Negahbon. Shurai Negahbon ni tuweza kutumia jina la kizungu ikiwa hatujakosea, watchdog. Yani kazi yao ni kuchunga sheria na katiba, ya kwamba hizi sheria ambazo zinapopitishwa na wabunge, kwa sababu wabunge ni wanasheria ambao sio wajuzi wa sheria sana, lakini wanaifahamu sheria na wanazungumza na kujaribu kuifungua sheria na kuifafanua zaidi na kuitumikiza katika maisha, yani kuhusiana na mambo ambayo yako chini ya raisi, na wanamchunga raisi pia na kabineti yake wasije wakatoka nje ya katiba. Sasa hawa Shurai Negahbon wanachunga baada ya kuwa wale wamezungumza kwenye bunge, wamepitisha mambo haya yanapelekwa kwenye nini? Kwa hii Shurai Negahbon, au tuseme ni kundi ambalo au kamati ya kuchunga sheria Na huwa iko na watu sita ambao ndio watatu wanakuwa ni wanasheria wa sheria za Kiislamu na ni wasomi wamefikia daraja za juu za ijtihad, yani jurisprudence. Na pia na hawa wengine kuna watatu wengine ambao ni wanakanuni ambao wanajua kanuni za kisasa ambazo ni za kiulimwengu ambazo na za kila nchi, ambazo sio sheria za yani za kijamii ambazo ziko si lazima ziwe za sheria za kidini, lakini wanajua sheria hizo au kanuni hizo. Kwa hivyo hawa ndio wanapelekewa baada ya mswada kupitishwa huko kwenye bunge na au sheria zikishapitishwa wanapelekewa, wanaangalia, wanaona kama iko sawa si sawa. Sasa alafu kuna kando, kuna nyingine ambayo inaitwa Majlis au Majma Maslahati Nizam. Hii naye kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuangalia mambo yale ambayo yamepitishwa na ikawa kuna ukinzani baina ya makundi haya mawili, baina ya parliament na Shura Nigahbon au Watchdog. Wanapokuwa hawapatani au kunakuwa kuna tatizo, wale wanaangalia sasa maslahi kulingana na kuwa hawa ni wajuzi ambao wamekuwa kwenye serikali, wana ujuzi wa siasa, wana ujuzi, wana sheria za Kiislamu na nini. Sasa wale wanakaa na kuangalia na kutatua, na wanamsaidia yule mjuzi ambaye ni waliu fakih katika kukamilisha jambo hili. Sasa hawa wakishatoa maoni yao, ikiwa labda lina tatizo jambo hili au linahitaji kuangaliwa, uamuzi wa mwisho unakuwa ni nini? Wa waliu faqih. Sasa kuna waliu faqih, yeye ndio anachukua uamuzi wa mwisho katika mambo, na yeye sasa ndio mjuzi na wa kisheria wa Kiislamu, na ndio yeye ndio faqihi msomi mkuu katika sheria za Kiislamu, na anaendesha mambo kufuatana na sheria na kuangalia pia na maslahi ya nchi. Kundi la lingine ambalo liko ni kundi ambalo linaitwa Majlis Khobregon. Majlis Khobregon ni experts, wajuzi wa kisheria ambao wote wamefikia daraja ya ijtihad, ni wasomi wakubwa sana katika sheria za Kiislamu, na wao ndio wanakuwa na jukumu la kumchunga na nini kuhifadhi huyo ambaye atakayechaguliwa. Wao ndio wanaichagua waliu faqih ambaye ndio anakuwa kiongozi mwadhamu wa nchi ya Kiislamu ya Iran. Na wanachunguza mambo mengi katika si kwamba elimu tu, basi wanaangalia pia maisha yake, tabia zake, mwenendo wake, ujuzi wake katika mambo ya siasa na uchamungu wake, kiwango gani amefikia, na yeye vipi anatawaliwa na mali au vipi, yani wanaita takwa mali, yani uchamungu katika upande wa mali, yani ni mtu ambaye anaishi maisha mepesi yasiyotawaliwa na mali na anasa na kupenda kuishi maisha ya nini, ya starehe na mambo kama hayo. Kwa hivyo wanaangalia pia sasa hawa na wao ni wajuzi na pia wanachaguliwa na nini, na watu, yani watu wanapiga kura baada ya kuwa wamechunguzwa, wanaonekana wana elimu hizo za kufaa, wanafanyiwa kura na wanachaguliwa. Sasa hii ni nyingine. Sasa kwa hivyo hizo ndizo ambazo ziko ambazo kamati au makundi ambayo au vyeo ambavyo vilivyoko katika nchi au structure ambayo iliyoko katika nini, utawala wa nchi ya Iran. Sasa baada ya kuwa tumejua hivyo, turudi sasa kujua upande ya wali. Wali faqih ni nani? Wali, neno kwanza kwa ufupi tu, wali yani ni kiongozi au mtawala. Neno wali maana yake ni mtawala. Faqih yani mwanasheria, msomi wa kidini za kisheria ambaye amefika daraja za juu kabisa. Kwa lugha za kisasa wengine wanasema ni profesa katika mambo ya kidini au katika mambo ya sheria, tukilizungumza kwa lugha yani kwa kufananisha na upande usiokuwa wa Kiislamu. Sasa huyu ni hata ni zaidi ya profesa, yani ni mjuzi kwa sababu profesa huwa wanasoma masomo fulani alafu wanafikia wanabobea katika eneo fulani la somo. Lakini huyu ambaye anaitwa faqihi ndio afikie daraja za ijtihad, ana masomo mengi anatakikana awe atafikia, atasomea kwa uchache kabisa ni masomo 12 ambayo lazima awe na ujuzi sana katika elimu hizi 12 ndio aweze kuwa ni mjuzi katika kutoa fatwa na kuchambua katika vitabu Qur'ani na vitabu tunavyoita vitabu vya hadithi au sunna, ili aweze kutoa na kufikia hukumu ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuitolea fatwa, yani na kuelezea watu ya kwamba hukumu iliyoko kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni hii. Sasa huyo ndio anaitwa waliyu faqih. Mwanzo kabisa tukirudi kuhusiana na tueleze maana ya wilaya, yani wilaya ni nini ndio mtu awe na ni wali. Wilaya ziko aina mbili. Kuna wilaya ambayo tunaiita wilaya takwinia na kuna wilaya ambayo inaitwa wilaya tashriia. Wilaya takwinia na wilaya tashriia ni kitu gani? Wilaya, tukianza na wilaya takwinia, yani ni wilaya au utawala au mtu kuwa na uwezo wa kutawala na kuendesha mambo katika takwin, katika maumbile. Yani ana utawala, anatawala viumbe kwa njia ya tuweza kuita kimiujiza kwa lugha nyingine. Ana uwezo wa kufanya mambo. Mfano wake katika mambo ya takwinia ni mambo kama vile mambo ya kimaumbile, ya kwamba na ni mambo ambayo mtu anapotawala kitu kitakwini, yani kimaumbile, kitu kile kinakuwa hakiwezi kumuasi katika kutekeleza jambo lile ambalo yeye anataka. Na mfano wake tunaweza kuelezea ndio tuweze kuelewa, ni mfano wa Nabii Isa. Yeye na mitume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewapatia wilaya ambayo inaitwa takwinia, yani ana uwezo wa kufanya mambo katika maumbile na ikawa hayawezi kukosa kufanyika. Mfano wake Nabii Isa alikuwa anaumba, kwa mfano kulingana na Qur'an vile tunaambiwa, alikuwa anaweza kuchukua udongo akatengeza mfano wa ndege, anaupuliza, anaipatia pumzi yani, na anaamrisha ikuwe ndege na inatoka, inabadilika, inakuwa ndege ambaye yuko hai. Na pili pia mtu ambaye amekufa alikuwa anamfufua, yani mtu amekufa anakuja anamgusa na anaomba dua yake, maombi yake, yule nini mfu aliyefariki anainuka na anarudi kuwa hai. Yani mtu ambaye ana wilaya takwinia ana uwezo wa kufanya mambo kama haya, na anaweza kufanya mambo ya ajabu ambayo watu wengine hawana uwezo. Sasa sio kila mtu ambaye hupewa. Watu inahitaji mtu kuwa ni mtakatifu, amejitakasa, amejiepusha na machafu na madhambi ili aweze kufikia mambo kama haya. Lakini watu wote, kila mtu katika ulimwengu ana wilaya takwinia kidogo, ana utawala. Yani mimi na wewe pia tuna wilaya hiyo, lakini kwa kiwango kidogo. Yani kwa mfano mimi na amrisha mkono wangu uinuke, utoke, ufanye vile ninavyotaka. Nina uwezo wa kuamrisha miguu yangu itembee, nina uwezo, na miguu yangu hainiasi, inatekeleza. Hiyo ni njia, ni mojawapo ya wilaya. Nina uwezo wa kuinua mguu mmoja, lakini sina uwezo wa kuinua miguu yote miwili. Kwa hivyo kina kiwango ambacho niko nacho. Hii ndio wilaya ambayo inaitwa wilaya takwinia. Na lakini watu ambao wanapojitakasa wengine hufikia wana uwezo wasiokuwa yani mitume, yani pia watu wa kawaida wanafanya nini? Wanafikia kiwango cha kuweza kupata wilaya kama hii. Yani ana uwezo kufanya baadhi ya mambo. Kwa mfano anaweza kuombea mtu au akamgusa mtu akapona na mambo kama hayo. Watu ambao ni wa kawaida pia vile vile, lakini sio kiwango cha mitume. Hiyo ndio inayoitwa wilaya takwinia. Na kiasli hii wilaya hii ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini anawapatia wasiokuwa Mwenyezi Mungu, na hiyo Ndio tunasema ile ya Mwenyezi Mungu tunaisema ni wilaya dhatia, yani ni wilaya ya kidhati, utawala ambao ni wilaya ya kidhati, Mwenyezi Mungu hapewi na mwingine. La asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni mitume na wengineo, inaitwa ni wilaya yani aradhia, yani anakuwa amepewa na Mwenyezi Mungu, sio tu kwamba nasi. Kwa hivyo mitume wamepewa wilaya hii, sio kwamba wako nayo, ni wanapewa. Sasa hii ni kwa upande huo. Ama kuna jambo la pili ambalo tutazungumzia ambalo ni nini? Ni wilaya aina ya pili ambayo ni wilaya tashriia. Hii inakuwaje? Ama wilaya tashriia ni aina gani? Ni wilaya, ni utawala wa kisheria ambapo mwenye kuamrisha anaweza kuwa mwenye wilaya hii, utawala huu anaweza kuwa na nguvu ya kuamrisha watu wakasikia na au wakakosa kufuata. Yani wana khiari, wana uwezo wa kunini. Wilaya ya tashriia ni wilaya wa kisheria na kwambao ni Mwenyezi Mungu anakupatia au watu wanakupatia, ni kwa maelewano. Na wilaya hii ziko aina kadhaa, ambapo inshallah tukutane katika kikao kingine tuweze kuzungumzia zaidi kuhusu wilaya hii ambayo tumesema. Inshallah tukutane kwenye kikao kingine.